Ni katika juhudi za kupanua uwanja wa ndege wa Migori-Lichota. Gavana wa kaunti ya Migori Ochilo Ayacko amesema kuwa mazungumzo ya kupanua uwanja wa ndege wa Migori-Lichota kutoka kilomita 1.2 hadi kilomita 2 umezaa matunda. Upanuzi huu ukitokana na ongezeko la abiria katika uwanja huo ambao kwa sasa una ndege za kuwasili na kuondoka karibu 12 kwa siku. Aidha, gavana huyo amesema kuwa upanuzi huo utasaidia katika kukuza uchumi haswa wanapopokea watalii.
We have discussed how to extend the current runway from the 1.2 kilometers length to probably more than 2 kilometers. We have discussed on what to do in order to build a bigger and more robust terminal so that we have Migori as a place that can process both domestic and international travelers.
Ameongeza kuwa katika ziara ijayo ya rais katika eneo la Nyanza watamshawishi kuangazia masuala mbalimbali kama vile ya maji. Kando na hayo, kamishna wa kaunti ya Migori Kisilu Mutua amebaini kuwa mazungumzo ya upanuzi yatafungua fursa kwa wakazi pamoja na nafasi nzuri za kupokea wasafiri wa ndani na kimataifa.
We expect the president to visit Migori County, the side of Kuria East, the area of Kigonga, to specifically help us address our water needs. Water is a devolved function, but it's also a shared responsibility between county and national government. The visit of the president will be very invaluable to us as people of Migori. Wakati huu ni wakati wa kazi na hatuna muda wa kupoteza. This is one of the projects that we will request the president to join us in making it a reality.
We are talking of our current traffic around 22,000 passengers a year, with a projection of moving to 30,000 passengers a year by close of the fiscal year. And that alone tells you that the current supply and demand is in variance. The infrastructure that we developed in terms of runway and parking area needs a review based on the demand and the requests that are at hand. So we've taken up the initiative for us to have that realization of the Lichota airstrip. Our traffic is both domestic and international in the sense of the regional travel, in terms of especially the peak of the migration of the wildlife. You know, Lichota Airstrip has the potential. And we can tell you 12 flights a day for Lichota is not a small deal.
Kwa upande mwingine, mkurugenzi mtendaji wa KAA Henry Oyoge amesema kuwa upanuzi huo utakuwa kama njia mojawapo ya kuwapa watu ajira, kwani ujenzi ule ni programu kubwa.
The future looks bright. This is one place that we are going to get employment. Plans are underway. Of course, to extend that airstrip to the kilometer.
Immaculate Karimi, Undugu TV.